Ni mwendo wa kuendelea kusajili vyuma tu kwenye vikosi hivi viwili kati ya Yanga pamoja pia na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na huku wakiwa tayari klabu ya Yanga wamefanikisha dili la kumsajili mshambuliaji Offen Chikola ambaye tunaamini hivi sasa anaweza akawa yupo katika upambanaji wa kuhakikisha kwamba anaonyesha ubora wake sasa rasmi. Kama tulikuwa tunamchukulia kawaida, basi tunaamini kwa kupitia kikosi cha Yanga Offen Chikola anaweza akawa ni moja kati ya washambuliaji ambao wanaweza akafanya pia makubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa taarifa ambayo pia tumeweza kuipata, na hii imekuwa ni haraka sana kwa Singida Black Stars kuweza kufanikisha dili la kumtoa mchezaji wao ambaye ni Jonathan Sowah, na naweza nikasema kwamba pia klabu ya Simba imeweza kujihakikishia kwa uhakika kabisa kwa mchezaji Jonathan Sowah. Ni moja kati ya headline ya kimichezo ambayo kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Jonathan Sowah anaweza akatua Yanga, ila nidhamu ambayo iliweza kujitokeza mara baada ya mechi ya mwisho kati ya Singida Black Stars pamoja pia na klabu ya Yanga, hiyo ndo imekuwa ni sababu kubwa kabisa kumfanya pia Jonathan Sowah aweze kutofautiana na klabu ya Yanga, na hata Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanaenda resi sana kutaka kumsajili mchezaji huyu, yani wamejikuta wakiishia kati. Kwa hiyo taarifa ambazo ziko rasmi na usajili ambao umeshafanywa kimya kimya, kwa sababu kwa hivi sasa klabu ya Simba wameamua kutumia gia yao nyingine ya kutambulisha wachezaji kimya kimya, hawataki mambo mengi. Kwa hiyo kuhusu Jonathan Sowah ni kufahamishe tu ndugu mwanamichezo ambaye uko sambamba na sisi ni kwamba Jonathan Sowah tayari ni mwekundu, yani yuko ndani ya Msimbazi. Kwa hiyo huku Offen Chikola, huku Jonathan Sowah, unafikiri kupi kutakuwa ni kwa moto zaidi na kupi kutakuwa kunaleta tashtiti na kunaleta pia morali kabisa ya kuangalia mtanange? Yani huku Offen Chikola ambaye tunajua balaa lake kijana huyu, lakini pia kwa Jonathan Sowah pia ambaye mwenyewe pia tunamfahamu. Kwa hiyo nafikiri naweza nikasema zaidi kwamba tukutane kwenye upande wa comment zaidi kwa msimu unaokuja, Offen Chikola na Jonathan Sowah, nani unafikiri ni zaidi ya mwenzie? Nani yuko bora zaidi ya mwenzie?